Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Na Temeke mnaongoza kama kawaida yenu. Temeke oye! Temeke oye! Sasa sijui Gaddafi nasema uongo? Maajabu nasema uongo kweli? Kote tulikopita, sio kwamba kwa sababu Mtengwa anatoka Temeke tukampendelea. Nasema mimi nilivyowaona na wenzangu, Temeke ni kawaida yenu, hongereni sana. Ila kwenye gari huko tutakoma. Na mzee Mtengwe nasikia hiyo ni kawaida yetu. Tembo oye! Kwa hiyo nafanya ziara hii kuwapongeza wana CCM na wagombea ndani ya CCM katika kura za maoni kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi nchini kote. Nasema haya na nyie mkiwa mashahidi kwamba uchaguzi wa safari hii ndani ya Chama cha Mapinduzi, kura za maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea wa serikali za mitaa umevunja rekodi kuliko uchaguzi wowote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hamasa ni kubwa, watu walijitokeza kwa wingi. Uchaguzi wa kura za maoni ndani ya CCM ulisimamisha nchi. Stori zote za vyombo vya habari na mitandao ilikuwa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Hii imethibitisha moja, CCM ndio chama kinachofuata demokrasia namna ya kupata wagombea wake. Hao wengine mmesikia kura za maoni? Jana nilimsikia kiongozi wao wa kanda hii anajitutumua eti tulikuwa na kura za maoni, tumefanya kimya kimya, hatujapigana wala hawana kura za maoni, wanaopoteza wagombea.
Chama chenye wanachama wengi kuliko chama kingine chochote Tanzania na Afrika. Na ili ushike dola kwa mfumo wa uchaguzi ndani ya Tanzania, lazima ushinde chaguzi mbili. Lazima ushinde uchaguzi wa serikali za mitaa na nzima. Kama msemaji wa chama, wagombea kila nafasi. Tumeweka wagombea kila kitongoji, tumeweka wagombea kila mtaa, tumeweka wagombea kila kijiji, tofauti na vyama vingine. CCM imethibitisha kwamba ndio chama ambacho kweli kina malengo ya kushika dola. Huwezi kushika dola kama hujaweka wagombea kila maeneo. Na juzi nilisema makamu mwenyekiti Tundu Lissu ametamka bayana kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweka wagombea kila maeneo. Huyo ni makamu mwenyekiti. Baada ya kusema hivyo, sasa wamejipanga kumrushia madongo. Mulisikia jana wanasema katika mkoa wa Dar es Salaam tumeweka wagombea 540. Waongo. Yote ni kumpinga Tundu Lissu. Na leo najua Mpinga ataongea, anataka kutoa takwimu za kusimamisha wagombea, kuandaa Watanzania kwamba wamejipanga. Takwimu hizo hata kabla hajazitaja ni za uongo. Hawajajipanga, wamepoteza muda mwingi kwenye maandamano. Uchaguzi huu hawajajipanga. CCM oye! Wana matatizo mengi, wana mgogoro ndani ya chama chao. Kuna Chadema mbili, kuna Chadema Lissu na Chadema Mbowe, na wanavutana, na ndio maana mnaona hawaongei, wanagombana, hawako tayari kwenye uchaguzi huu, na CCM tutumie nafasi hiyo kushinda kwa kishindo uchaguzi huu. Sasa kwa kupitia 4R ndio amewaruhusu mfanye mikutano, ndio amewaruhusu mfanye ziara. Hakuna demokrasia inaongozwa. Wanatafuta sababu za kuthibitisha kushindwa kwao mapema. Wanataka kuwahadaa Watanzania kama vile wanataka kuonewa. Ni waongo. Malizeni matatizo mlionayo kwanza ndani ya chama. Chama hiki, chama chao kimekosa dira na mwelekeo, wasitafute kisingizio. Lakini lingine, CCM imekamilisha nafasi za uongozi katika chama na jumuiya. CCM imehangaika na kutetea na serikali yake kutatua kero za wananchi. CCM na serikali yake wamesimamia utekelezaji wa ilani. Watanzania wametuelewa, Watanzania wana imani kubwa na CCM. Wao sasa hivi ndio wako kwenye uchaguzi wa kanda, wameshatangaza kanda ya kati. Viongozi hao wako bize na uchaguzi ndani ya chama, utashindaje uchaguzi wa serikali za mitaa? Kwa hiyo tunaposema tunaelewa nini ambapo Chadema wamekosea wapi. Kwa hiyo niwaombe wana CCM tuchangamke, nafasi ndiyo hii, ardhi yako gombea. CCM twendeni tukashinde uchaguzi huu kwa kishindo. La pili, Niwaombe tarehe 27 tujitokeze hivyo hivyo kwa kishindo ili kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Mabalozi mpo? Narudia tena, shikamoni. Shikamoni mabalozi. Shikamoo yangu ni kwa sababu nyie ni watu muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Nyie ndio msingi imara wa chama chetu. Tunaposema CCM iko imara, mabalozi wakifanya kazi vizuri, matawi yatafanya kazi vizuri. Uongo kweli? Matawi yakifanya kazi vizuri, kanda watafanya kazi vizuri. Uongo kweli? Hivyo hivyo wilaya, mkoa mpaka taifa. Sasa niwaombe, tuwakumbushe walio katika ubalozi wetu, katika mashina yetu, kwamba tarehe 27 wajitokeze kwenda kupiga kura. Kazi hiyo mabalozi mnaiweza. Uchaguzi huu hauna kupita bila kupingwa. Hamna kusema eti hapa kabaki mtu mmoja ameshapita. Hamna. Atakapobaki mmoja lazima apigiwe kura za ndio au hilo tulijue. Na wenzetu hawa wamepanga kwamba mahali ambapo atabaki mgombea wa CCM hawakusimamisha mgombea, watafanya kampeni ya kuhakikisha mgombea wa CCM anapata kura za hapana. Nimeambia mtasubiri sana, ni sawa sana mtu anayesubiri ndege bandarini. Narudia, ndege unapandia airport, ukisubiri bandarini utapata ndege? Kwa hiyo wana CCM nawakumbusha, kampeni mtindo mmoja, hata pale kuna mgombea mmoja, hakikisheni kampeni zinakwenda na mgombea huyo apigiwe kura za ndio. Tunaweza. Nilisikia huko Mpanda wanaongea kwamba mahali ambapo hatukusimamisha wagombea tutafanya vurugu. Vurugu za nini? CCM tunawaahidi sisi tutatumia 4R za Mheshimiwa Rais, tutafanya kampeni za kistaarabu, kampeni za kuheshimiana, kuvumiliana. Tunataka uchaguzi huu pamoja na kutofautiana kiitikadi, lakini uiache Tanzania ikiwa na amani na utulivu. Kwa hiyo wanaopanga hayo ni dalili za kushindwa mapema na kukosa hoja. Sisi CCM tutakuwa chama kiongozi cha kuonyesha ustaarabu na ukomavu. Tunayo mambo mengi ya kuwaeleza Watanzania, ilani ilivyotekelezwa, miradi ilivyotekelezwa inaonekana, madarasa yanaonekana katika mtaa, zahanati zitaonekana, miradi mbalimbali. Tunayo mambo mengi sisi ya kuambia watu watuchague. Hatuwezi kufanya kejeli, hatuwezi kufanya dharau. Tutawakwenda kwa wananchi kwa hoja, na wananchi wanatuamini, wanaona, na hakika nina uhakika Dar es Salaam mitaa yote 564 itakwenda Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi, na tumetoa tamko kwamba maendeleo tulionayo sasa Nipo hapa baada ya kura za maoni. Najua wapo watu waliogombea wana CCM wazuri, lakini kura hazikutosha. Wapo pia waliogombea na kushinda kura za maoni, lakini hawakuteuliwa. Niwaombe, kura za maoni zimeisha, uteuzi ushafanyika, tuungane kwa pamoja kukisaidia Chama cha.